Ni muda mfupi tu uliopita jeshi hilo limetoka kutoa taarifa hiyo na kutoa angalizo hilo, ambapo sasa watakwenda kuchukua hatua. Ni kitu ambacho kipo, lakini leo hii kimezungumzwa kwa msisitizo wake, kwa maana ya kutaka utekelezaji uwepo na uwe wenye msingi na vile ambavyo inatakiwa kulingana na ama kwa mujibu wa sheria. Na hapa ninaye Luteni Kanali Gaudentius Ilonda ambaye ni kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano, ambaye tutazungumza naye hapa mawili matatu kuhusiana na jambo hilo ama angalizo hilo ambalo limetolewa hii leo. Naam, tusikie kwanza kutoka kwako. Tunafahamu kwamba sheria zipo na jambo hili lipo, lakini kumekuwa na ukubwa kiasi gani wa jambo hili kiasi kwamba mmeona sasa kuna umuhimu wa kutoa angalizo hilo na hatua ambazo mtaendelea kuzichukua?
Asante sana ndugu wa kupitia televisheni yetu pendwa ya Azam. Hili jambo ni kubwa na kwa uzito wake ndio maana Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeamua sasa kupitia katika vyombo vya habari kuwaomba Watanzania kwa unyenyekevu kabisa, kwa upole na kwa busara, kwa sababu tumeona siku za karibuni mavazi haya yanavaliwa, tumeona wanakamatwa wakiwa wamevaa mavazi haya, lakini kuna wale ambao hawajakamatwa na wanafanya vitendo vya uhalifu. Wengine wanavaa mavazi haya kwa kujificha nyuma ya pazia, kwa mgongo kwamba wao ni askari aidha wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania au vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo wanafanya uhalifu, kuna utapeli unafanyika. Mara nyingi sana wanatumia mavazi hayo kwenda katika sehemu kuwaragai Watanzania, kuwaragai wananchi kwamba wao wanatoka katika chombo fulani. Wanawapotosha na wanawatapeli, wanawasababishia usumbufu mkubwa sana. Sasa kwa kuona hilo na kwa kutambua kwamba yanakatazwa kuvaliwa mavazi haya, yanakatazwa kuuzwa, yanakatazwa kutumiwa, ni mavazi yanayofanana nayo au yanayoelekea kufanana nayo. Kwa sababu sisi tunasimamia na kutii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imetunga hizo sheria, ndio maana tunawasihi, tunawaomba Watanzania kuyakusanya mavazi hayo ili yasiendelee kutumika.
Naam, ameeleza pale kwamba wapo baadhi ya wasanii ambao pia wamekuwa wakiyatumia, lakini kuna utaratibu maalum ambao umewekwa kwa maana ya kwenda kupata vibali. Vipi kwa upande wa mwananchi mwingine ambaye yupo yeye anajua sheria lakini ametamani, ameyapenda, kuna chochote ambacho kinafanyika hapo?
Sheria iko wazi. Kwa mujibu wa sheria kifungu cha 187 cha sheria ya kanuni ya adhabu, ukisoma vizuri kwenye sura ya 16, hii tunasema ni penal code. Sheria hii iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022 imeeleza wazi kwamba kwa wasanii ambao wanahitaji kuyatumia mavazi haya katika maigizo au katika kuwasilisha ujumbe maalum, katika kifungu cha 178 katika kifungu kidogo kwenye mabano cha pili kinatamka kabisa kwamba kuna mamlaka ambazo lazima waombe kibali. Sasa kwa wasanii nahisi BASATA ambalo ni Baraza la Sanaa la Taifa linahusika katika hili. Kwa hiyo wakiomba kibali, wakifuata taratibu, wanakuwa wamepata. Lakini kwa Watanzania wengine ambaye amejisikia kuvaa, hili ndo sheria sasa inakataza. Na sio sheria tu hiyo ya kifungu cha 187, hata ukienda kwenye kifungu cha 178 kifungu kidogo cha kwanza, kwa hata wengine wanaohitaji kuvaa, sheria hiyo inasema kibali kitatolewa na Mheshimiwa Rais. Lakini pia ukienda kwenye sheria nyingine ya kifungu cha 99 ni cha sheria ya ulinzi wa taifa, nacho pia kinakataza. Kwa hiyo si kila mtu akijisikia kuvaa mavazi hayo hayatavaa, ni kwa kibali maalum kulingana na sheria.
Naam, nakushukuru sana. Ni Luteni Kanali Gaudentius Ilonda, kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, JWTZ. Basi kwa hayo machache hatutokuwa na la ziada na muda umetupa mkono. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na jambo hili, ungana nasi katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo kupitia UTV ya Azam TV.
Ndivyo mpira usingeweza kupita ule wa Stephane Aziz Ki.
Azam TV, burudani kwa wote.